Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Mkuu mpya wa wilaya ya Kisarawe mkoani Pwani, Jokate Mwegelo ameapishwa rasmi tayari kuanza kuwatumikia wananchi kwa nafasi ya ukuu wa wilaya, ambapo pamoja na mambo mengine amesema ana deni kubwa sana kwa Rais John Pombe Magufuli na wananchi wa Kisarawe. Akizungumza na vyombo vya habari kwa mara ya kwanza tangu ateuliwe kuwa mkuu wa wilaya ya Kisarawe, Jokate amemshukuru Rais Magufuli na kwa nafasi aliyompa ya kuongoza wilaya hiyo na kwamba ana deni kubwa sana kwa vijana wengi ambao wanamwangalia yeye kama mfano. Amesema sijaja kutengua torati, nimekuja kutimilisha, nimekuja kushirikiana na viongozi ambao wamefanya kazi nzuri sana katika wilaya hii ya Kisarawe. Kwa hiyo niseme tu ndugu zangu waandishi wa habari, tukutane kazini, tuendelee kumsaidia Mheshimiwa Rais kuweza kujua maendeleo ambayo tunayafanya kwa ajili ya wananchi tukiongozwa na ilani ya Chama cha Mapinduzi. Ni takriban wiki sasa jina la Jokate Mwegelo limejiongezea umaarufu mkubwa katika vyombo vya habari na mitandao ya kijamii ndani na nje ya nchi baada tu ya jina hilo kutajwa katika orodha ya majina ya wakuu wapya wa wilaya walioteuliwa na Rais Dr. John Pombe Magufuli. Nataka nikupe nafasi ya wewe kutoa pia maoni yako. Nafikiri kama ukipewa nafasi kuchagua jina la mtu maarufu mwingine ambaye aweze kupata nafasi ya uongozi, aidha mkuu wa wilaya au mkuu wa mkoa, even hata mbunge, ni jina gani ambalo unafikiria kwako unaweza ukaliteua au ukalitaja, na ni kwa sababu gani ambayo inakufanya uweze kumteua huyo mtu ambaye unamfikiria ambaye ni maarufu? Tupia komenti yako hapo chini, alafu tutacheki na komenti yako kwenye posti yetu ambayo inafuata kujua kile ambacho umekifikiria ndugu yetu.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.